Kuna kimoja hichi kimoja hichi natamani sana tuzungumze ili jamii iweze kuelewa.
Mm.
Yaani ugomvi wa baba na mama, namna ambavyo unaathiri watoto.
Mm. Mm.
Yaani tunaona ni kawaida sana tunapokuwa katika ule ugomvi tunarushiana maneno mbele za watoto, baba anakuwa hajali, mama anakuwa hajali, kwa sababu kila mmoja anakuwa tayari ana hasira.
Mm.
Hasa hizi familia zetu za Kiswahili.
Hizi familia zetu za
Mm.
Mhm.
Kiswahili, na tukipata kidogo ndo kabisa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku hatujui kama tunaumiza watoto kwa namna moja ama nyingine. Mtoto anaweza akachukia kabisa, yani akaona kwamba ni mbona huyu baba anamuonea mama au mbona huyu mama anamuonea sana baba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna matendo ambayo mtoto anaweza akayafanya, halafu mwisho wa siku wewe mzazi mwenyewe ukakaa ukasema hii ndo athari ya kile ambacho sisi tulikuwa tunakifanya mbele ya mtoto baadaye sana
Mm. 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 Na hiyo unakuja kuiona baadaye sana.
No.
Mm, sana.
Sasa leo ndo tumetandika jamvi hapa kama Mariam alivyosema, na nimefurahi umekuja na binti yako.
Sana. Mm. Mm. Yaani imekuwa bahati sasa tuna kipindi sehemu nyingine, kwa hiyo ikabidi tuje wote.
Mpitie, tumekuwa wa
Tuje
Ah,
kwanza.
wote.
okay.
Kwa hiyo ushuhuda wa mama na mtoto na mtoto wake.
Na mtoto wake.
Kwa hiyo kila mmoja ataongea namna ambavyo mama ilivyokuwa, lakini pia mtoto atasema the way alivyokuwa akijisikia, aliathirikaje kisaikolojia na mpaka leo yuko katika hali gani. Karibu sana madam. Kwa majina, jirani angependa kukufahamu wewe ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Madam Rehema Rwegasira. Mimi ni mshauri wa mambo ya malezi, pia ni mtafiti wa tabia za watoto ambazo zinasababishwa na migogoro ya wazazi kupitia mapito yangu mimi mwenyewe. Nimepita mapito ambayo mpaka nimeandika hichi kitabu cha migogoro ya wazazi inavyoharibu hatima za watoto.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nimeandika hichi kitabu kwa sababu sikutaka huu ushuhuda wa mwanangu uishie tu kwangu, kwa sababu nilijua Mungu kutenda kwangu si kwa ajili yangu tu, ilikuwa ni kwa ajili mimi nipate elimu ambayo inaweza kuwafaa watu wengine.
Mm.
Sababu mpaka mwanangu anaathirika, mimi sikujua kama ugomvi wangu mimi na baba yake ungeweza kumwathiri kwa kiwango kile. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye ndoa, mimi na mume wangu tulikuwa tuna magomvi kama wanandoa wanavyokuaga. Wakati mwingine mama hauna furaha, una stress, unalia. Watoto wanakuangalia tu, wewe unakuwa hujui wakati huo kama watoto wanakuangalia na wanatafsiri maisha kupitia wewe.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo wakati unagombana mimi na mume wangu, mume wangu anafanya mambo yasiyojua wanaume, wakati mwingine mama amechiti, amefanyaje, na huyu binti alikuwa mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo na alikuwa karibu sana na yeye. Wakati mwingine baba anampa simu mtoto wake, yeye anampa rafiki mwingine anacheza game, kumbe mtu naye anatafiti baba anafanya nini. Kwa hiyo naye anaenda kwenye simu ya baba yake anaangalia, baba kumbe na mwanamke mwingine, kumbe anachati na huyu, mara anachati na huyu. Kwa hiyo akaa anaangalia sasa, akaangalia sasa maisha yangu mimi kwamba ina maana mimi nikikua nitakuja kuolewa niishi haya maisha kama ya mama.
Mm.
Hapo ndo alipoanza sasa kuona hapana, mimi sitaki kuwa kama mama. Sitaki kuja kukua, kwa sababu kumbe ukiwa mwanamke ndo maisha yako unakuja kupitia hivi.
Mm.
Sasa mtoto wa kiume, mtoto wa kike anapokuwa anaishi ndani ya familia anamwangalia baba yake jinsi anavyomtenda mama yake, yeye ndo anaweza kujifurahia kuwa mwanamke au asijifurahie kuwa mwanamke. Kwa hiyo
Mbali, kabla hujaendelea, umesema kwamba alikuwa anashuhudia matatizo ya ndoa ambayo ulikuwa unapitia stress, kilio. Ilikuwa ni mbaya kiasi gani? Kulikuwa mpaka na vipigo ambavyo mtoto alikuwa akishuhudia?
Hapana. Yaani huwezi kuamini, kulikuwa hakuna kipigo, hamna ugomvi wa hadharani, kusema wewe una ugomvi wa hadharani, ila alikuwa ile fukuto la kukosa upendo mle ndani ilitosha kumharibu.
Mm. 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 Okay.
Ilitosha kumuona kama kuwa mwanamke. Kumbe wewe unakuwepo tu nyumbani unafua nguo, unapika, unafanyaje, unamtendea mama, unampikia, mara unamlelea watoto, afu yeye anaendelea na wanawake wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho yeye kilitosha kumfanya asifurahie kuwa mwanamke.
Ukisema ilimfanya asifurahie kuwa mwanamke, nini kilikuja kutokea?
Yaani sasa hiyo
Au uligundua vipi kwamba mtoto anaathirika ama kile ambacho kinatokea kwenye ndoa?
mimi wakati ndoa inaendelea mimi sikujua kama yeye anaathirika. Nilikuja kujua baadaye akiwa form 1 nilikuja kugundua.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini mchakato ulianza mapema sana akiwa darasa la 4 kuelekea la 5.
Mm.
Yeye sasa, lakini mimi siwezi kunotice kinachoendelea ndani yake.
Mm-hmm. Mm.
Sababu yeye hiyo ni kitu anatafsiri yeye mwenyewe, wewe hujui mzazi.
Ndio.
Yaani mtoto akiangalia hivi, wewe hujui mtoto anatafsiri nini, anajipa majibu gani, wewe hujui.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaishi kwenye maisha baadaye alipofika form 1, sasa si ndio teenager umeanza, kawe kabinti ka aina fulani kaanza kujipenda na kujikubali.
Mm. Karembo. Mm.
Alo, alitokea mwanaume.
Yaani yeye ndo alitokea mwanaume.
Alitokea mwanaume, hataki na mwanangu alikuwa anapenda kusuka, anapenda urembo, anapenda kuwa miss. Sasa hicho ukaona kinakufa, kinatokea kitu kingine. Akaanza kuvaa minguo mikubwa mikubwa, mishati mikubwa mikubwa.
Wale tunaitaga mtaani matombo.
Matomboi.
Sasa akawa tomboy kabisa. Akawa anavaa mizula, hataki kuonekana na umbo la kike, hataki kabisa. Hataki kuonekana ni kama sana, kama anasema anavaa uniform sana anaenda shule. Sasa maziwa yanaonekana. Kwa hiyo inabidi akae hivi ayabane sana maziwa yake ili asije kaonekana.
Yes.
Wakati mwingine ananiambia mama, hivi hamna sindano nikachoma haya maziwa yakarudi. Na mimi hapo nilikuwa sija notice kama yeye anachukia maziwa na anajichukia. Hapo sijajua bado.
Ukajua tu mambo ya utoto labda.
Nikajua mambo ya utoto, labda pengine wanaume wanamsumbua huko njiani ndio maziwa anaona ni shida. Kwa hiyo nikawa naona hivyo. Sasa nilikuja kujuaje? Siku moja alikuja na barua. Ameandikiwa na wanafunzi shuleni wanamtongoza. Yeye wenyewe wanamuona mwanaume.
Okay. Kwa hiyo watoto wa kike sasa, wanafunzi wa kike.
Watoto wa kike sasa wanamtongoza. Sasa mama, nilikuwa naona anavyovaa, ni utoto tu ataacha. Sasa aliponijia na barua akiwa form 2, ndo niligundua kumbe hii issue iko serious kiasi hiki. Sasa ndo nikakaa naye chini aniambie nini kilitokea.
Kwa nini amekuwa hivi?
Na kwa nini amekuwa hivi? Ndo akanielezea kilichokuwa kinatokea kwenye ndoa yetu, alivyokuwa na kitafsiri na alivyokuwa kinamfanya yeye ajione. Si unanielewa eh? Sasa nikaona mbona ni mengi sana. Nikamnunulia counter book na niandikie kila kitu ninachojisikia. Aliandika matukio kuanzia akiwa na miaka 5 mpaka anaandika ilikuwa kwa miaka kama 15 hivi. Aliniandikia mkasa ya ndoa yetu na kila kitu, na jinsi alivyokuwa anaitafsiri, jinsi alivyokuwa anaona, jinsi alivyokataa kuwa mwanamke. Sema mimi nilikataa kuwa mwanamke kwa sababu sikutaka kuja kuishi kama wewe mama.
Okay.
Sikutaka kuja kupitia maisha kama ambayo unayapitia wewe. Sijawahi kuona, sijawahi kuona kama baba anakupenda vya kutosha. Sijawahi kuona baba akiwa mwema kwako. Kwa hiyo mtoto wa kike anapokuwa anaona baba afanye vizuri kwa mama yake, yeye anaona wanaume wote wapo kama baba yake. Kwa hiyo tokea hapo anaanza kujikataa. Sasa akishajikataa hiyo muonekano wake wa kike, pia anakuwa anamchukia na baba yake. Sasa wakati namuhoji ndo niligundua anamchukia baba yake.
Ndio.
Sasa huwezi kumchukia baba yake, mimi nikawa salama, na maana tuchukia wote. Ndio nikagundua anatuchukia, nikagundua ana uchungu na sisi. Lakini ukiwa unaishi na mtoto wakati unaishi maisha yangu yote, nilikuwa si notice chochote kama anatuchukia. Mpaka nilipokaa naye,
Baada ya kuona mabadiliko ya tabia.
mabadiliko na tabia, ndo niligundua kumbe haya mabadiliko yalikuwa ni maongezi naongea kinachoendelea ndani yake. Zile tabia zilikuwa anatuonyesha, kumbe ni vile hivyo kilichokuwa kinaendelea ndani yake, kwa kinamshepu kujiona hivyo na kuvaa hivyo anavyovaa. Yaani alikuwa kama mwanamume fulani.
Na unajua hiyo imetokea kwenye mavazi, ikawa rahisi wewe kuangalia na kugundua kwamba kuna utofauti. Kuna mwingine kunakuwa na vijitabia ambavyo inakuwa hata ni ngumu kutafsiri kwamba huyu kafikaje, kawaje na hizi tabia, kwa nini kawa hivi? Unajua inakuwa ngumu mpaka siku unakuja kugundua, wakati mwingine huwezi kujua hata chanzo ni nini.
Yeah, huwezi kujua ya.
Na umenikumbusha mimi wakati niko shule sekondari tulishasoma na aina hiyo ya wasichana, msichana ambaye anajigeuza kuwa kama mwanaume. Yaani unamuona kabisa, mnasoma boarding umi, mnaenda kuoga, yeye anafunga taulo hapa kiunoni.
Yale ni
Kama mwanaume.
Anapata. Sasa unajiuliza, jamani, unajua ukiwa mwanamke kuna raha fulani unajisikia kama malkia.
Aina fulani
Yaani uzuri wa kuwa mwanamke mtu anajikataaje? Kwa unajaribu kujiuliza. Sasa hii inanipa jibu wakati mwingine kumbe kuna vitu vingi ambavyo mtu anapitia mpaka anafika pale alipofika.
Maumivu yale. Yale ni maumivu yale.
Kabla hatujaenda kusikia ni namna gani mzazi anaweza kumsaidia mtoto wake ambaye ameathirika kutokana na migogoro ambayo ameishuhudia kwa wazazi wake, kwa sababu mwenyewe yuko hapa. Kuna ubaya tukisikia kutoka kwake vile alivyokuwa akijisikia.
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Jitambulishe na jina lako.
Kwa majina naitwa Helen Kelvin. Ni mwanafunzi, nipo high school, nipo advanced. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu because nilipofikia hata mwenyewe sidhani kama mnayosikia mnaamini. Mimi mwenyewe siamini. Yaani kuna jinsi mama ananihadisia kwa sababu nikie kwa kichani. Yaani siamini kama nimefika hapa shortly. Sijui Nianzie wapi?
Anzia popote unapotaka kuanza, kwa sababu hili ni tatizo na huenda watoto wengi, wasichana wengi wanaathirika kama wewe, lakini kwa sababu hawana ujasiri wa kusimama na kuzungumza kutoka hadharani kama wewe.
Yeah. Sana.
Mama amekuwa ni mwema, ameamua kutoka kuzungumza kwa niaba ya wazazi wengine wote, lakini hata wewe utawakilisha wasichana 1000 ambao walikuwa kama wewe ama wapo kama wewe, wanatamani kutoka wawe katika hali ya kawaida ya ule usichana na wanashindwa.
Exactly.
Kwa hiyo kupitia wewe unaweza ukatupa elimu nzuri sana na namna bora, kumbe hivi vitu vinawezekana kuacha na mtu akarudi akawa msichana kamili.
Amen. Okay. Mimi kama nilivyosema, napenda sana kumshukuru Mungu. Ilikuwa sio kitu rahisi sana kutoka nilivyotoka, kwa sababu kuna jinsi nilifika stage nikaona kabisa haya ndio maisha ambayo mimi nayataka.
Ukayapenda.
Yaani sio nikayapenda, nikayaishi. Nikasema yani hiyo ni maisha yangu mimi nikikua nataka tu niwe yani nyumba yangu hivi single, wanawake tu tuna party, yani hivyo. Ya kabisa nikajua yani ilikawa ndoto yangu kabisa ninaishi nifike pale. Kwa hiyo sijui ndoa, sijui nini, sijui yani haijawahi hata ikapenya sema mbele watoto je, kuna nisa nikaadapt watoto so lazima sana nianze kuongea na watoto. Kwa hiyo labda tuanze kipindi kile darasa la 4. I think maana story nzima ilianzia pale. Nilikuwa Bukoba, nakumbuka nilikuwa nasoma boarding. Siku nikatoka zangu shule, nilikuwa sijaonana na babangu almost like miaka 7 because niliondoka sana nikiwa mdogo sana kipindi kile. Kwa hiyo kama miaka 7 hivi imepita, nimeenda kumuona baba. Kwanza kabisa nilikuwa sikumbuki sura yake, nilikuwa nimemsahau.
Ulimsahau mpaka sura?
Niliondoka nikiwa mdogo. Alafu baba alikuwa ni mtu fulani hivi anarudi sana usiku. Anaondoka asubuhi, anarudi usiku. Kwa hiyo kumuona pia naweza nikawa nimelala, kumuona nilikuwa mara chache sana. Kwa hiyo nilikuwa simuoni sana.
Kuna drama.
Kwa hiyo nakumbuka hata yeye pia alikuwa amenisahau. Kwa hiyo alikuja anaanzaje? Hivi wewe ndo Helen? Sema ndo mimi, ndo mimi. Ah, wewe ndo baba. Okay fine, twende. Kwa hiyo ilikuwa situation ile vile. Tumeenda nafika kwenye gari namuona mwanamke mwingine. Definitely mimi sikuelewa, nikasema tu oh, okay, tutulie. Tukae zetu ndani, nimeingia na mwanamke ndani, mimi simjui, hanijui, nimemsalimia tu, tumeingia ndani, natoka kula nini yani? Oh, mimi chakula fulani hivi kaniletea, tumekula, muda wa kulala. Yaani unajua situation ambayo huelewi, alafu huelewi chochote. Kwa hiyo nikawa kwenye situation, what's happening? Sielewi mama yupo wapi, sijui chochote, yani sikuelewa situation ilikuwaje. Nimeenda, tumelala, nimeamka asubuhi, baba hajawahi kunieleza chochote kuhusu huyo mwanamke. Tumeenda nikaa holiday nzima, nimemaliza, wakati sana naondoka, nikamwandikia dadi barua. Nikamwambia baba, dadi mimi sijaelewa na siwezi kukuuliza kwa sababu babangu pia ni mtu ambaye anakwepa maswali, hapendi kuuliza maswali kabisa. Yaani hapendi kuuliza sana ambaye anamgusa. Kwa hiyo nikamwambia tu dad, naomba kama kuna jinsi mmekosana na mama, mimi sijamuelewa huyu mwanamke unayeishi naye, kwa sababu alikuwa afanyi chochote. Akiamka yeye ni kucha zake anasubiria kwenda kula kwenye hoteli. Mchana ni kucha zake hotelini. So nilikuwa na enjoy, siwezi kukataa. Tulikuwa tunaenda hotelini, yani apiki. Anaamka ataenda hotelini.
Type ya Slay Queen.
Hotelini.
Na ndo wanaume wanawake wanaowapenda.
Hotelini. Anaamka ameoga hotelini. Kwa hiyo nikamwambia tu dad, kama unajihisi nimekosana na mama, please. Kama kile nikamwandikia hiyo barua, nakumbuka nikarudi nikaenda shule, nilipoenda kukuta wamerudiana. Sasa hapo kwenye kurudiana hapo, kumbe nimekuja kujua mbeleni kwamba warudiana kwa sababu yangu mimi hapa. Hawakurudiana kwa sababu wenyewe walikuwa wanapendana. Kwa hiyo mikasa ilikuwa inaendelea sasa kwenye hiyo nyumba. Mimi nilikuwa la 4 ila I say, nakumbuka every situation, kila dot nakumbuka mpaka leo.
Unaikumbuka.
Na unajua mtoto vitu vinakaa akilini kwa haraka zaidi kuliko sisi watu wazima.
Kichwani.
Kwa kitu kikikaa hapa wakati mdogo anakuwa nacho.
Yaani mimi vingine alinikumbusha, nilikuwa sivikumbuki.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo nakumbuka kila dot. Yaani walikuwa waishi kama watu wanaopendana. Wao watu ambao labda wana, yani familia moja. Walikuwa wanaishi kama watu ambao inabidi waishi pamoja. Basi kwa ajili ya mtu fulani ambao wanaishi naye ambao ni mimi hapa.
Ni mtoto.
Lakini it was, yani ilikuwa haisaidii chochote. Mama alikuwa ana mambo yake, baba ana mambo yake, mimi na mambo yangu. Sasa mimi ndo nipo katikati. Nikimwangalia huyu hola, nikimwangalia huyu hola. Kila mtu. Yaani kuna muda dad alikuwa anarudi saa 7 usiku. Mama anambia, nani mume wangu basi tuongee. Nimechoka. Baadaye. Hawajawahi kugombana sema wakapigana. Hamna, ila mvutano, yani naona tension hapa haipo sawa. Hata wanavyoangaliana, yani hawa.
Hawapendani.
Yani sioni ile love katikati yao. Alafu besides mimi nisiongee, baba wangu alikuwa ni mtu wa wanawake. Yaani nisiongee uongo, alikuwa ni mtu wa wanawake sana sana sana.
Daughters.
Sijui naye shida nini, labda na maamuzi yake pia, lakini alikuwa ni mtu wa wanawake.
Ikafika kipindi nikawa namuona mama anashika simu ya baba, anakaa hivi anaumia.
Hey, anaishika simu tena.
Namwangalia, anashika simu, nilikuwa namuona anashika simu anaumia, anaumia sana.
Hey.
Sasa kuna siku na mimi nakumbuka sijui ndo ile kuingilia sasa. Nikachukua simu ya baba, nikasema ngoja. Baba alikuwa anapasa kuniachia simu yake, kwa anaamini kweli mtoto wake wa kike. Nikachukua simu nikapita na wanawake wote nikawajibu koma. Achana na babangu.
Ile ugomvi wa mama.
Ana mke na watoto, achana na babangu. Nikawa nawajibu hivyo wanawake wake. Nikajibu wanawake zaidi sijui wangapi. Wengine hata nilikuwa sijui. Yaani nilikuwa tu nimemwandikia love sijui mpenzi na kujibu hivyo. Nikajibu hivyo. Kaeka simu pembeni, mimi nikaondoka. Alafu nilifuta message, nilijibu nikafuta. Ilipo la nne, nikajibu nikafuta message baba asije kuona. Hey, baba baadaye kaja ndani bana. Amekasirika. Amekasirika. Helen, umeshika simu yangu umefa. Kwanza anajua ni mama. I think kama alijua ni mama. Kwa hiyo anaanza kumkasirikia mama kabla hajaja kwangu kwa sababu hakufikiria kama anaweza nikafanya hivyo.
Hapo ulikuwa kidato cha ngapi?
Cha nne. Kwa hiyo akufikiria kama anaweza nikafanya hivi. Definitely akajua ni mama. Kwa hiyo akaanza kumkasirikia mama. Ile kufuatilia akajua mama akushika simu. Kwa mimi ndo nimeshika simu ya baba. Akakasirika sana ile siku. Nakumbuka aliondoka ndani ya kurudi, alirudi usiku sana. Alikasirika sana sana sana, alikasirika akaondoka. Kwanza alilalamika, mimi mara ngapi nimekufanyia vitu vingapi? Mpaka unakuja sijui unashika simu yangu unajibu watu wangu hivyo. Alikasirika sana, akabadilisha password na hakutaka mpaka leo nishike simu yake. Mpaka leo aweza kanipa simu yake nishike. Kwa hiyo definitely mimi mwenyewe nikaanza tu kuchukia ile, yani sikupenda tu mama, yani nilikuwa na feel mamangu anavyo feel kwenye ile yani situation.
Situation.
Kwa hiyo kwa kipindi kile mimi sikujua kama imeni affect kivile. Kwa hiyo niliona tu nimeumia hivyo, nikawa tu sijapenda, alafu nikapotezea. Sasa bana, mimi nimeendelea kuishi maisha yangu, kumbe yale maumivu, yale answered questions yalikuwa yanaendelea ndani yangu bila mimi mwenyewe kujua. Kwa hiyo nakuja kufika sasa darasa la 6 pale. Hapo sasa ndo ndo ghafla changes zile sasa zinaanza kujiformate. Mimi tu ghafla nikaona yani sasa nimeweza ile kuelewa sasa situation vitu vinaenda hivi. Nikaona tu yani sipendi, yani mwanamke, yani naona kama kuwa mwanamke ni kuteseka, na wanawake wote wanateseka duniani. Yani mwanaume wako tu anafanya tu anajisikia, alafu sisi unabaki tu just because ni mume wako, just because kuna ile image ya mwanamke ambayo society inabidi, yani jamii imempa. Yani jamii imempa mwanamke ka image fulani hivi kwamba wewe yani
Ni wa kubeba maumivu.
Mimi nikawa naona kitu kama hicho. Kama yani society mwanamke ya kuumia, yani wewe ni kulelea watoto wako, nipike, nifue, nikutunze, na bado unaruhusiwa kufanya chochote, unaruhusiwa kunumiza, kwa sababu nimegundua bwana, mwanaume hana kitu ambacho kinam hold back. Ila mwanamke vipo. Mwanamke sio rahisi kuacha mtoto wake akaondoka. Ila mwanaume ni rahisi, hata kama akiwa na mtoto wangapi, anaweza akaacha mke wake, akaacha nani, akaondoka, akaendelea na maisha yake mengine na akakusahau kabisa. Lakini kwa mwanamke sio rahisi. Kwa hiyo nikaona kama image ni image fulani hivi ambayo mimi sijaipenda wala sitaki kuiishi.
Ya mfumo dume.
Huo mfumo. Kwa hiyo mimi sasa hapo sasa sikuelewa jinsi gani nilivyo.
Uingia huko.
Nikajikuta tu pwa. I say sipendi matiti. Yaani nilikuwa nikiangalia kifua. Sasa pale nilikuwa form 1.
Nachanganyikiwa.
Macho yangu nakumbuka yalikuwa madogo. Yaani baada ya kukumbuka, baada ya kuona picha za zamani. Lakini nilikuwa naona makubwa, yaani nilikuwa naona yapo hivi. Nilikuwa natembea nimekaa hivi.
Yaani ulikuwa huyataki kabisa kifupi.
Yaani naona yani mbona kama kubwa sana. Yaani jamani nikaa bana hivi, sipendi. Shuleni nilikuwa rough. Yaani kila rafiki yangu nayemuuliza kwanza haamini. Then nilikuwa rough, sipendi smart. Mshati yangu alikuwa amechakaa. Naenda shule naona ndio maisha yani yes. Yaani hapa mjula nikipita shule ai napenda kweli, naonekana najiona kama yes tena ndio maisha.
Unavaa mindula mwenyewe kamsela.
Sasa maisha fulani ambayo hayana utawala wowote, hamna mtu anayenisumbua, hamna anayenimiliki, hamna ambaye nani, yani hivyo nilikuwa napenda kuishi hayo maisha. Kwa hiyo nikaona ndo maisha ambayo mimi nayapenda na nikawa na enjoy sana, nikawa nafuatilia, napenda hata kwenye mitandao yangu ya kijamii nafuatilia matomboi, napenda wanavyovaa, napenda wanavyoishi. Nikawa napenda, najua ni jinsi najulikana mimi ndoto yangu nitakuwa kama tomboy huyu hapa, au nitakuwa kama tomboy huyu hapa.
Kwa hiyo ulikuwa kuna matomboy ambao walikuwa wanakuinspire.
Wapo kabisa.
Marafiki zako walikuwa ni wanawake au wanaume?
Marafiki zangu kusema kweli wengi sana walikuwa wanaume kipindi kile.
Shule. Wanaume.
Alafu ilifika stage sasa hata wanaume wenyewe wakaona mimi mwanaume mwenzao. Unajua kuna jinsi ukikaa nao sana wale wanakuona mwenzao. Why? Yaani nafika step Helen kanitongozie basi yule demu, kamwambie basi mwambie mkubali. Si unajua ile kamwambie basi usijali mwanangu, mshikaji wangu je nikaongea naye, ndio naongea naye pale namtia Nampa sound mwanamke alafu namuunganisha hivi, yani nilikuwa namuunganisha watu.
Kwa watu walikuwa hawakuelewi kama mwanaume au mwanamke.
Au mwanamke.
Yani nimekaa nao, unajua ile umekaa sana na wanaume mpaka wamekuzoea. Yani wamekuzoea, wanakuona mwenzao, yani wanakuona ile huyu mshikaji, huyu ile na mshikaji wetu tu ana shida na nini.
Wanakuona wa mwenzao.
Kweli kikaa pale wananipa mama henu, sema huyu demu wangu mkubali, basi fara ongee naye ndio usijali. Nipe dakika 2 tu namalizana naye.
Helen, mabadiliko yako ya mwili, sisi wanawake kila mwezi tunaenda hedhi. Ulikuwa ukiingia katika hedhi ulikuwa unajisikiaje?
Yani, kama nilivyosema anti yangu, yani nilikuwa rough. Unajua mtu rough. Nilikuwa sijali, yani mimi ni mtu ambaye kusema kweli mpaka labda nimeanza juzi juzi. Nilikuwa sijui naingia lini, naisha lini, yani ghafla tu imeisha. Imeanza. Imeisha. Mama pedi, yani hivyo. Niko very rough. Sijui imeanza lini, sijui zimeisha lini, sijui yani vimeendaje, yani najua tu naishi, unajua ya kama tumbo liume. Ila tumbo lisipouma, naishi kawaida kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.